Kwa habari za entertainment, politics and sport, usiache kusubscribe channel yetu BM Online TV.
Mtazamaji, hii hapa ni BM Online TV. Mimi naitwa King Davi Baba Nani Brandi. Nikukaribishe sana katika mahojiano yangu ambayo leo nimeamua kuwatembelea washikaji zangu ambao wanatusaidia sana tukiwa nyumbani, kututoa kuwa na stress, na hata pale ambapo hatuna shughuli za kufanya, wao wanatufanya sisi tuweze kuwa tumetulia majumbani, lakini pia hata watoto wetu kuzimiliki sabule zetu vizuri sana. Hao sio wengine, wanaitwa Star Times. So mimi naitwa King Daba Baba Nani Brandi, tuko na washikaji ambaye ni manager kutoka pande hizi hapa za TRM ambaye anatufanya sisi tunaburudika majumbani kwetu. Si mwingine, mimi aga namuita Baraka Star Times. Brother, ni aje? Mambo yanaendaje?
Good sana.
Bana, mtazamaji anatamani kujua unaitwa nani?
Mi naitwa Baraka Steven.
Yeah.
Ya ndo meneja wa Star Times mkoa wa Mara hapa.
Meneja, heshima yako, ni meneja Star Times mkoa wa Mara, so sio kitu kidogo na usichukulie poa. Meneja, mimi nataka kujua mara ya kwanza kufanya hii shughuli ilikuwa ni lini na ilikuwa changamoto gani kuingia kwenye hii kazi?
Kwanza nimtangulize Mungu na nitangulize shukrani kubwa hasa kwa management iliyonikubali mpaka siku ya leo kuwepo hapa, mpaka mimi mwenyewe kufanya kazi Star Times na kuwepo Tarime na kuweza kuwapatia huduma wananchi wakaweza kuburudika vizuri. Changamoto kubwa ilikuwa ni kwenye kupata kazi, kwa sababu kazi yote ile lazima kupitia vitu vingi na vikwazo vingi. Lazima ukutane na vikwazo vya kila aina, kupimwa imani na nini na nini, mpaka kuja kufikia malengo ya kupewa kazi. Inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo ndo kama hivyo tu, nilipitia vitu vingi, lakini nimshukuru Mungu nilikuwa mwaminifu kwenye kazi mpaka leo nipo Star Times.
Ilikuwa ni wapi na walikucheki au uliwacheki au ilikuwa vipi?
Nili apply kazi mwenyewe. Niliwacheki.
Wakakukubalia?
Wakanitazama, wakanipa mtazamo mpaka siku wakanikubali.
Moja kwa moja kuanzia chini mpaka meneja au moja kwa moja mpaka meneja?
Hapana. Nilianza na ngazi za chini, nikiwa sales wa kawaida tu mpaka leo nilivyokabidhiwa mkoa wangu.
Sawa, mtazamaji ambaye anatazama sasa hivi kupitia BM Online natamani ajue utofauti wa Star Times ambao wewe ni manager na vingamuzi X vingine ni upi?
Ninavyosema utofauti wa vingamuzi vingine na Star Times, unajua hata Watanzania wao wenyewe wanafahamu kuwa Star Times ni kingamuzi kizuri kwanza, na kingamuzi chenye ambacho anaweza kumiliki mtu yoyote. Yaani mtu yoyote anaweza kumiliki Star Times. Ndio maana unaambiwa vipesa kidogo tu unamiliki Star Times. Umeona? Star Times tuna huduma nzuri, tunatoa huduma nzuri sehemu popote. Kuna baadhi tunatumia DTT antenna, pia kuna sehemu zote ambazo iwe kijijini, iwe sehemu fulani, iwe sehemu yoyote pale, unatupata Star Times kwa kingamuzi ambacho ni DTH, kingamuzi cha dish ambacho unakipata kwa shilingi 79,000 tu, 79,000 tu za Kitanzania, na pia unapata ofa ya mwezi mzima bure unaenda kutazama.
Okay, sawa. Usichokifahamu kingine Mtanzania na wewe mtazamaji ambao unatazama, ni kingamuzi kimoja ambacho kinang'alisha sana picha. Yaani unaangalia picha unasema yeah. So ni moja ya kingamuzi hicho, so big shout out kwa Star Times. Nataka kujua kitu kimoja, mtu akihitaji kuwapata nyie kwa huku mko sehemu gani, meneja huko sehemu gani, ofisi ziko wapi, ili aweze kujipatia kingamuzi chake vizuri kabisa. Lakini pia anapata huduma gani anapokuja kuchukua? Kuna ile kufungiwa free au inakuwa vipi? Na je, wewe ni tofauti na watu wengine ambao wanauza madukani? Karibu sana.
Kwa upande wa sisi kupatikana sehemu, kwanza mkoa wa Mara nitangulize kwanza, ofisi kubwa tunapatikana Musoma, karibu na NBC Bank. Ukifika NBC Bank ofisi zimetazamana na NBC Bank. Pia ukija upande wa Tarime tunapatikana Serengeti, almaarufu kama shamba la bibi, ndio sehemu tunapopatikana na tumejaa vya kutosha. Na pia tuna mawakala wetu huko mtaani ambapo ukifika utaona logo za Star Times. Tuna mawakala wa kila sehemu, Nyamongo, Mugumu, Shirati, sehemu mbalimbali wanatupata kupitia mawakala na unapata huduma yako nzuri kabisa. Na nadhani sisi hatuna tofauti na mawakala. Yaani sisi kazi yetu iliyopo ni kuweza kuwahudumia mawakala na mawakala waweze kuwafikishia huduma nzuri wananchi. Ya ndio hivyo.
Sasa mimi natamani uniambie kitu kimoja. Kuna mtu mwingine anatamani kukupata wewe mwenyewe private. Na pia kuna vijana wanahitaji kazi. Manager, kweli hakuna fursa ya kupata kazi vijana wetu bana?
Kazi zipo, niseme zipo. Kazi zipo.
Na nifanye tu niwakaribishe sana vijana ambao wapo huko mtaani, hawana vitu vya kufanya, wao waaminifu tu.
Ila wewe waaminifu.
Yeah, na ndio kitu cha kwanza kabisa kwenye kazi. Na tumaini hata King Davi Baba Nani mpaka kukubalika mpaka leo kusimama katika ile radio, na ndo presenter mkubwa na presenter wa kwanza mimi kufika Tarime nikamtambua. Anaitwa King Davi Baba Nani, ambaye ndio huyu hapa ambaye napiga naye story leo. Yeah. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananisaidia sana pia mimi kwenye kazi zangu kama hivi, na amesaidia watu wengi sana kuinuka na biashara zao na nini. Yeah. Anapatikana pia Tarime hapa hapa. Yeah, na ndio maana leo yuko na mimi hapa, tunapiga story na tunajaribu kuinua vitu fulani katika bidhaa yetu.
So kwa mteja ambaye anatamani kuja kukutana na wewe kupata bidhaa, lakini pia kwa Mtanzania ambaye pia ni kijana yuko nyumbani, inawezekana binti wa mtoto wa kike au wa kiume, afanye nini sasa? Akupate vipi kuanzia kwenye mtandao wa kijamii, sehemu zingine pia na kwenye namba, tuweze kuwaweka karibu na wewe, tuwafungulie kidogo dunia na meneja.
Okay, jina la ofisi natumia Baraka Steven. Yeah. Pia napatikana Instagram, Facebook na mitandao mingine yote natumia official BRKTZ. Yeah. Na upande wa huduma tunapatikana Serengeti, narudia tena, tunapatikana Serengeti almaarufu kama Shamba la Bibi.
Namba za simu.
Namba za simu ni 0628 23 10 31. Narudia 0628 23 10 31.
Hebu tuwape neno moja watu ambao wanatutazama hapa kuhusiana na StarTimes. Moja tu ambalo hata kama haiwe wote tutatoka duniani, litaishi.
Okay, yani labda mimi niwaambie Watanzania kwamba hamna kingamzi kitachobaki kusimama milele na milele kama StarTimes. Na ndio kingamzi pendwa sana duniani. Na ukiangalia ndio kimekamata nchi nyingi sana duniani. Kwa hiyo niwakaribishe tu wateja wangu, tunawapatia huduma nzuri, karibuni kabisa.
Bali kushukuru sana. Kama alivyotuambia meneja, ni location inasoma Tarime, alafu location nyingine inasoma kwamba ni Serengeti. Ukifika tu uwanja wa mpira kwa nyuma yake, kuuliza hapa anauza StarTimes, unapata. Mimi naitwa King Daba bana nini. Sasa ninao wateja ambao tayari wameshaweza kufika. Inabidi tuweze kupiga nao story. Nimefika kupiga nao interview afu nikakutana na wateja. Sasa wateja wao pia inabidi tupige nao story kidogo. Sogeni kidogo, sogea kidogo. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Margaret.
Margaret nani?
Margaret Grayson.
Nimekuona umejichukulia kingamuzi nilivyokuwa nakuja. Hongera sana.
Asante.
Shingapi hiyo?
79,000.
Kwa nini labda umeamua kuja kuchukua kingamuzi hichi?
Napenda StarTimes kwa sababu kwanza ni king'amuzi pendwa sana hapa Tanzania. Lakini pia ni king'amuzi ambacho kina bei nafuu kiasi kwamba mfanyabiashara mdogo mdogo, mkubwa, mkulima, lakini hata wanafunzi wa vyuo wanaweza wakamiliki king'amuzi hiki kwa sababu kinanunulika, lakini pia hata kifurushi kikiisha una uwezo wa kukinunua.
Sema umeongea point sana ise. So, umeshakupa wanafunzi wa kwenda kufungia na iseti.
Yes, wamenipa.
Sasa kwa yule mdada ambaye anakutazama alafu hajachukua kingamuzi hicho unamwambiaje?
Namwambia aache ushamba, achukue StarTimes, ndo habari ya mjini.
Achukue StarTimes. Dada amelinga na kingamuzi chake. Asante. Tuna dada mwingine pia pale.
Kwa jina naitwa ni Frida George.
Huyu ni Frida George. Hongera sana. Nimekuta hapa pia una bargain bei ya kununua kingamuzi hichi. Umenunua bei gani?
79,000 tu.
Nataka kujua kwa nini umekuja kununua StarTimes na sio vingamuzi vingine X.
Nimekuja kununua kingamuzi cha StarTimes kwa sababu kwanza ina movie nzuri, pia mtoto wangu anapenda katuni.
Mwanzoni ulikiona wapi mpaka ukajua kuna movie?
Nilikuwa naona tu kwa jirani
Wewe ulikuwa unachungulia sana kwa jirani. Wewe ni mpiga chabo mzuri kwa jirani na ukavutiwa.
sana.
Vipi wamekupa huduma ya nzuri, maongezi mazuri au imekuwa vipi?
Yeah, wamenipa huduma nzuri, bei yao ni nafuu, nimeenjoy.
Kwa mtu ambaye asiyetumia StarTimes unamwambiaje?
Namshauri tu awe haraka.
Asante sana.
Edwin kama fundi wa StarTimes.
Fundi.
Yeah.
Nataka kujua ulianza vipi kuwa fundi wa StarTimes na mafunzo uliyachukua wapi?
Yaani haya mafunzo ni uelewa wa mtu tu vile anavyojifunza hizi kitu na kadri anavyozidi kuelewa. Unaona?
Changamoto ambazo ulikutana nazo sasa.
Changamoto ambazo nikutana nazo kiasi kwamba unaweza kwenda kwa mteja, changamoto hana ngazi, hana misumari, kwa hiyo inabidi uchanganue akili yako jinsi ya kupata hivyo vitu.
Kile kitokeo unafanyaje?
Ikitokea hivyo unachanganua akili yako.
Alafu ikitokea kufunga dishi afu likazingua ukapigiwa simu inakuchukuaje? Inakata vibe?
Hamna, maki hiyo inakuwa juu ndani ya ufundi wako hapo, inabidi tena ugharamike wewe mwenyewe kwenda kwa mteja kumrekebishia.
Ulishaifunga madishi mangapi bure?
Ni mengi mno, siwezi kuyakumbuka.
Na kwa nini unafunga bure? Kwa sababu uko ndani ya kampuni au?
Ya, ni vile mteja amekuomba, ameomba sana, amechukua kwa 79 ana ufundi, kwa hiyo inabidi umfanyie fair.
Oh, yeah.
Ya.
Sasa unapokuwa majumbani kule changamoto unaweza kukutana nazo. Unajua unaweza kuingia kwenye nyumba ya mtu bidada afu hajavaa vizuri, yani amekuachia pua pua pua. Unafanyeje?
Hizo changamoto inabidi tuzivumilie, maana si kazi yako, huwezi ukaikimbia.
Lakini ushakuta.
Ushakuta.
Dada amekuita hapa amekuvalia kanga yenyewe.
Ni wengi mno.
Sasa unafanyeje?
Inabidi uvumilie, huwezi ukasema chochote, maana upo kwenye kazi yako, utafanya kazi yako, ukimaliza utaondoka.
Okay, so tutaweza kukupa story nyingi sana kila tunapotoa notification na kudondokea hapo. Mimi naitwa King Davi Baba nani. Hii hapa inaitwa BM Online TV. Sisi ni wakali.
Kwa habari za entertainment, politics and sport, usiache kusubscribe channel yetu BM Online TV.